Walioko hapa, kitengo hiki muhimu cha afya ya jamii na all protocol observed. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini ningependa kusema ya kwamba Uislamu na afya ni maudhui makubwa mno ambao kwa wakati huu mfupi hatuwezi kuelezea yote. Lakini kama kuna dini katika ulimwengu ambayo imetilia mkazo na umuhimu wa afya ya jamii, basi ni dini ya Kiislamu. Hakuna kipengele hata kimoja ambao Uislamu haukugusia kuhusu namna anavyofaa kuishi mwanadamu kwa afya katika ulimwengu wake ili apate kuiendeleza dini yake. Kwa sababu jamii yenye afya ndiyo jamii inayoweza kupanga akhera yake na dunia yake. Lakini jamii ambayo haina afya haiwezi kupanga lolote katika maisha yao ya kidunia wala maisha yao ya kiakhera. Kwa hivyo miongoni mwa mambo muhimu katika Uislamu ni kupanga afya ya jamii, hata kupanga afya ya viumbe vingine ambavyo vinatusaidia katika kuishi katika ulimwengu huu, yani wanyama. Ndugu zangu wema, ni furaha kubwa kuona ya kwamba serikali hii ya kaunti ya Lamu ikiongozwa na Gavana Fahim imelitilia mkazo na maanani jambo hili la afya, kwa sababu jambo la afya haliji mpaka kuwepo na wataalamu wenye kueleza watu wa kawaida kuhusu afya, na hili ndilo tulilokuwa tumelikosa katika sehemu zetu hizi. Tumekosa washauri wenye kutushauri katika masuala ya afya, tumekosa wenye kutuhudumia kihakika katika masuala ya afya, tumekosa wenye kutuambia hili lafaa katika kuishi kiafya na hili halifai. Lakini kuwepo dada zetu hawa na wengineo katika sekta hii, naamini ya kwamba maisha yatabadilika. Kabla sijawapa nasaha wajukuu zangu hawa katika masuala haya na namna watakavyofaa kufanya kazi, ningependa kuipongeza serikali ya kaunti kwa kuwa natoka Lamu East, mbali na jumla kwamba imechagua madaktari 11, si jambo rahisi, kwa hivyo yafaa kupongezwa. Lakini mimi nimetoka Lamu East, lazima niwe na pongezi zaidi. Katika hawa 11, kama sikukosea, wanne watoka Lamu East, watano watoka Lamu East. Hawatoki Lamu East kwa sababu wameunganishwa tu, lakini watoka Lamu East kwamba wamefaulu kuitwa madaktari. Si jambo la kawaida, ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kuchukuliwa mfano. Kusoma udaktari kwa mtu anayetoka Lamu East si jambo rahisi, si kwa sababu ya kwamba akili zao ziko chini kushinda wengine. Tuamini akili zetu huwashinda wengine wowote, lakini mazingira yaliyoko kwetu ndiyo yanayotusababishia tusifikie katika cheo hiko. Lakini leo tuna fahari ya kwamba miongoni mwa hawa waliochaguliwa, si miongoni mwa walio apply, lakini wale waliochaguliwa kwamba wafaa kufanya kazi hii watoka Lamu East. Huu ni mfano bora ya kwamba kesho kuna wengine watachukua jukumu wahakikishe kwamba na wao wataka kufikia hapa, kwa sababu paweza kufikiwa kwa hali yoyote ile.
Lakini pia nampongeza Gavana Fahim katika masala haya ya kwamba ametilia maanani yale mazingira ya Lamu East, mbali na kufaa kwao, kwamba twahitaji vijana wanaotoka kule ili kupambana na hali hii kule kwao. Na hapa ndipo ninapowapa nasiha wajukuu zangu hao kwamba kukaa na jamii yako si jambo rahisi, lazima ulikubali. Lakini kujitolea kwenu kwamba mmoja amenena kwamba nalikuwa mpwekee, sasa takwenda kuketi na ndugu zangu, hili ni jambo lingine la kupongezwa. Kuna changamoto, kuna matatizo katika kukaa na jamii, kwahitaji subira ya hali ya juu ili ulifanikishe hilo. Na ukiwa na subira pahala popote na uvumilivu, basi hakuna jambo litakalokushinda katika kuifanya na kuitekeleza kazi yetu. Nimetembea alhamdulillah, hasa katika sekta hii ya mambo ya utibabu, kwenda nje ya Kenya mara kadhaa, ima na wagonjwa, mimi mwenyewe nimeenda India mara kadhaa. Mimi hapa ninasimama mbele yenu na fahari kwamba natembea na figo moja. Nilidonate figo yangu kwa ami yangu na mwalimu wangu 2013. Lakini nililokuwa nalishangalia kule na nalo linifanya nishangae huko nilipokwenda, ima India au Tanzania, ni kwamba wao hushangaa sana na madaktari wa Kenya, kwamba Kenya kuna madaktari, lakini mbona nyinyi hutoka mkaja Tanzania? Profesa Chigulu miaka 10 iliyopita aliniuliza swala hilo. Sisi husoma Kenya, sisi wagonjwa wetu hutibiwa Kenya, nyinyi huja Tanzania. Kwa nini mje Tanzania? Kabla sijamjibu akanambia, sitaki jawabu, nataka kukufahamisha ya kwamba uwajibikaji ndio unaokosekana kwenu, huruma ndio inaokosekana kwenu, ndio mkaja kwetu. Sisi si bora kuliko madaktari wenu, kwa sababu husoma Nairobi sisi. Yoyote kati ya watu wakubwa katika mawaziri anayeugua Tanzania hupelekwa Nairobi Hospital, lakini mbona nyinyi mwaja kwetu? Sababu ni hiyo niliyokuambia mwanangu, lakini cha hivyo mwanangu. Kwa hivyo uwajibikaji ukiweko na ruhuma ikiweko, mutafika mbali pahala ambapo mafaa kufika. Mengi sisi tukipewa maspika mara huzuka hili mara huzuka hili, lakini nitaka kusema hili la mwisho kwamba Lamu East nasi tungobemo chuko nasi alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu zangu, la mwisho ni kuipongeza tena serikali hii kwa wajibu huu na kumwambia Chairman Abdalla Fadhili na wengine ya kwamba hisi tuko kama kwa hitajika aliyesoma hatutoki mtaoni, kama kuhitajika watakao kutumia nguvu hatushindwi na mwingine, kama kwahitajika jagina isi tuko mbele, lakini pia kama kwahitajika kwa yale mambo mengine yaliyoko mitandaoni hamutushindi. Salamu alaykum.